Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Akikabiliwa na kura kutokuwa na imani naye, Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini asema hana kosa lolote na haoni sababu ya kung'atuka.
I have a feeling that the leadership is unfair. It's not even helping me to understand what is it that is so critical. It's just you must just go.
Shangwe na vigelegele miongoni mwa upinzani nchini Ethiopia baada ya serikali kuachilia huru wafungwa. Katika siku ya wapendanao, mmiliki mmoja wa saluni ajitolea kuwapamba wanawake wanaougua saratani na kuwapa nywele bandia bure nchini Kenya.
Na katika michezo, waendesha baiskeli wa Rwanda watoa watu kijasho na kunyakua medali 4 katika siku ya kwanza ya mashindano ya ubingwa wa bara Afrika mjini Kigali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anayekabiliwa na tuhuma na kashfa ameelezea juhudi za chama chake kumlazimisha ajiuzulu wadhifa wake kuwa si haki. Kwenye mahojiano ya moja kwa moja kwenye runinga, Rais Zuma anapingana na muda wa mwisho aliopewa kujiuzulu ambao ni leo. Amesema haoni sababu ya kuondoka. Chama cha ANC kinasema ikiwa Rais Zuma hatajiuzulu kwa hiari yake, kura ya kutokuwa na imani naye itapigwa bungeni kesho Alhamis. Zawadi Machibya ana taarifa zaidi.
Siku za Rais Jacob Zuma madarakani sasa zinahesabika. Chama chake kinachotawala Afrika Kusini kinamtaka kiongozi mpya wa chama Cyril Ramaphosa aapishwe kuwa rais ndani ya siku moja au mbili zijazo. Lakini inaonekana amedhamiria kutoondoka kimya kimya. Amezungumza kupitia televisheni ya taifa leo na kusema majaribio ya kumwondoa madarakani si ya haki.
It's the first time I have a feeling that
Ni kwa mara ya kwanza nadhani uongozi hautendi haki. Hata sijaelewa kuna tatizo gani hasa. Wanasema tu lazima uondoke, lazima uondoke. Hapo nina tatizo. Chama cha ANC hakiendeshi mambo yake hivyo. Sipingani nacho, ni kwamba sikubaliani tu na uamuzi huo.
I don't agree with the decision.
Chama chake mwenyewe Rais Zuma sasa ndio kinaongoza kutaka kumwondoa kwa kura ya kutokuwa na imani naye iliyopangwa kupigwa kesho bungeni.
The ANC has decided to
ANC imeamua Rais Zuma aondoke madarakani. Muda wa mwisho leo. Kesho tutaleta hoja ya kutokuwa na imani naye. Uamuzi umeshachukuliwa. Ujumbe wangu kwa wabunge wa ANC ni kuendelea na mchakato bungeni.
Hali ni tete pia kwa marafiki wa karibu wa Zuma, familia yenye utata ya Gupta. Leo asubuhi maafisa polisi wanaofahamika kama Hawks walifika nyumbani kwa kina Gupta katika viunga vya Johannesburg, eneo la Saxonwold. Familia ya Gupta imekuwa ikituhumiwa kutumia urafiki wake na Rais Zuma kuwa na ushawishi mkubwa kisiasa kwa maslahi binafsi ya kibiashara. Wao na Rais Zuma wanakanusha tuhuma hizo. Vyombo vya habari vya ndani vinasema polisi wamewakamata watu watatu akiwemo ndugu mmoja wa akina Gupta. Miongoni mwa wale wanaoweza kulengwa na polisi katika kashfa ya rushwa inayofahamika hapa kama kuiteka serikali ni waziri wa Rais Zuma na huenda mtoto wa Rais Zuma, Duduzane. Miaka 24 baada ya ubaguzi wa rangi, Afrika Kusini imejikuta njia panda tena, wakati huu ikiwa imejeruhiwa na wale wale waliosaidia kukomboa watu wake kutoka kwenye utawala wa weupe wachache. Zawadi Machibya, BBC.
Na basi tusalie huko huko mjini Johannesburg wakati unaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Afrika Kusini Isaac Homo akiwa studio zetu za huko. Isaac, ukisikiliza hiyo taarifa ya Zawadi, inaonekana Rais Zuma hajui kwa nini anaambiwa jiuzulu, hana habari, sio?
Hapana, yeye anatumia tu pengo ambalo lipo kusema kwamba yeye anaambiwa kama aondoke ajiuzuru, lakini hajaambiwa sababu yenyewe. Hiyo ni kama mtu anavyojitetea, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kuna kashfa nyingi sana, na kashfa zenyewe ni za watu ambao wako karibu naye. Lakini nadhani chama cha ANC kimefanya makosa kwa kuto kuja kumweleza moja kwa moja, bayana moja kwa moja kwamba bwana, wewe tunaona kwamba sasa hivi Unatulemea vibaya kutokana na hizo kashfa kwa watu zinazotokana na watu ambao wapo karibu nao.
Umetaja hapo Isaac kwamba imechukua muda mrefu, maanake tumeshuhudia vuta nkuvute kati ya nadhani wanaomuunga mkono Rais Zuma na labda wale ambao hawamungi. Unadhani kwa nini imechukua muda mrefu?
Imechukua muda mrefu maanake Zuma alikuwa na wafuasi wengi sana ndani ya NEC ya chama kikuu cha ANC, na kutokana na jambo hilo ni kwamba haikuwa rahisi kwa mtu yoyote kuja kumuondoa Bwana Zuma. Ieleweke kwamba katika sakata lote hili la kumuondoa Bwana Zuma, chama cha ANC kimefuata hatua zote za katiba ya ANC, hawakuruka hata hatua moja. Hii ni kutokana na kuja kuhakikisha kwamba watu wasiseme kwamba kulikuwa na njama kumuondoa. Na jambo hilo la kufuata katiba na taratibu za chama cha ANC ndio limekuja kuishia kwamba hili sakata limechukua muda mrefu kutatuliwa.
Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba anatarajiwa kulihutubia taifa usiku wa leo. Unadhani atakuwa anajitetea kwa wananchi au kwa namna nyingine itakuwa kama anajishtaki?
Unajua, ameshatangaza, ameshazungumza na wananchi kujitetea. Hii ilikuwa mnamo kama saa 8 hivi, na alizungumza hayo, ndio kauli hiyo ilitokea kwamba yeye hajaambiwa makosa aliyofanya. Na watu wanabashiri ama wanakuja kujaribu kusema kwamba bwana, katika hotuba yako ambayo ataitoa mara hii atasemaje? Wengine atasema labda anaweza kujiuzuru ama anaweza kusema kwamba yeye hatajiuzuru. Bwana Zuma ni mkaidi sana, anaweza kabisa kusema mimi sijiuzuru, mkitaka nipelekeni bungeni. Na hilo ndio jambo nadhani anaweza kusema.
Kwa hiyo sasa ANC na wabunge wanataka kupiga kura ya kutokuwa na imani naye. Unadhani nini hatma ya uamuzi huu?
Au kusema kweli, NEC imeshaamua kwamba Zuma aondoke na vyombo vyote vya chama vimeamua kwamba jamaa aondoke, na yeye mwenyewe ameandikiwa barua, ameomba kwamba aondoke ikifikapo leo jioni. Mpaka sasa hivi hajaandika hiyo barua. Sasa la mwisho amesema moja kwa moja kwamba akikataa yote hayo watakwenda bungeni kesho, na pale watakuja kuungana na wapinzani na wapitishe kura kuto kumtaka ama kutokuwa na imani na Bwana Zuma, na hapo itakuja kumwondoa Zuma. Na pia itakuja kuondoa baraza la mawaziri. Mpaka kesho kutwa Ijumaa ataapishwa waziri mpya wa ANC, na baada pale ndio mambo yataendelea kama kawaida. Lakini huenda tutakuja kuona kwamba Zuma atakataa kutoka madarakani na itabidi aondolewe madarakani kesho.
Shukran sana. Shukran sana. Huyo ni mchambuzi wetu wa masuala ya Afrika Kusini Isaac Homo. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Polisi wa Marekani wamesema wanachunguza tukio la ufyatuaji risasi nje ya jengo la Fort Meade, Maryland, ambalo ni makazi ya shirika la usalama wa taifa. Vyombo vya habari nchini humo vimekuwa vikionyesha picha za polisi wakimzingira mwanamume mmoja aliyekuwa sakafuni huku akiwa amefungwa pingu. Taarifa zinasema mtu mmoja amejeruhiwa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amejitetea vikali baada ya polisi nchini humo kutaka ashtakiwe kwa kupokea hongo. Kwa mara nyingine tena, Bwana Netanyahu amekanusha kufanya kosa lolote na kusema kuwa kesi dhidi yake ina upendeleo na makosa mengi. Shirika la madaktari wasio na mipaka MSF limesema limepokea malalamiko 24 ya madai ya unyanyasaji dhidi ya wafanyakazi wake mwaka uliopita. Shirika hilo la MSF limesema wafanyakazi wake 14 wamefutwa kazi. Wakati huo huo, shirika la Oxfam la hapo Uingereza linakabiliana na kashfa za unyanyasaji wa kingono baada ya kubainika kwamba baadhi ya wafanyakazi wake walikuwa wakiwatumia makahaba nchini Haiti. Mamia ya wafungwa akiwemo mwanahabari Eskinder Nega na wanasiasa wa upinzani leo wameachiwa huru nchini Ethiopia, huku serikali ikiendelea kushinikizwa kuwaachilia huru wafungwa zaidi.
Mwanasheria mkuu nchini humo anasema zaidi ya wafungwa 700 wameondolewa mashtaka na wengine kusamehewa kama sehemu ya mabadiliko yanayolenga kuimarisha umoja wa kitaifa. Tangu serikali kuchukua hatua hii, kumekuwa na sherehe katika maeneo mengi ya Oromia ambalo limekuwa kitovu cha maandamano ya zaidi ya miaka 3 dhidi ya serikali. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anaarifu.
Ni sherehe za kukaribishwa nyumbani mwanasiasa wa upinzani Bekele Gerba aliyekuwa kizuizini tangu Disemba mwaka 2015. Maelfu wamejitokeza kumpokea baada ya mamlaka kumwondolea mashtaka ya uchochezi wa kisiasa na kumruhusu kwenda nyumbani. Yeye ni miongoni mwa wanasiasa wa hivi punde kuwa huru tangu serikali itangaze kuwasamehe wafungwa kadhaa. Kufikia sasa maelfu ya washukiwa wakiwemo wanasiasa na waandishi wa habari na wanablogu wameachiliwa, lakini bado wengi wanaendelea kuzuiliwa.
We were released because of the pressure.
Tumeachiliwa kwa sababu ya shinikizo nyingi kutoka kwa raia. Nadhani ndio sababu ya pekee, kwani hii serikali tunajua haitaki kuwasikiliza watu wake na kuwa haiamini wazo la harakati za kisiasa za amani, kwani wao wenyewe waliingia madarakani kwa kutumia nguvu.
Tangu Jumatatu wiki hii, maelfu ya watu wameandamana katika maeneo matatu tofauti nchini Ethiopia wakidai kuachiliwa kwa wanasiasa waliokamatwa. Usafiri na biashara zimekatizwa katika maeneo kadhaa. Imekuwa miaka mitatu ya misukosuko nchini Ethiopia tangu maandamano ya zuke mara ya kwanza katika eneo la Oromia lililokubwa zaidi, huku maelfu wakijitokeza kupinga upanuzi wa mji mkuu Addis Ababa katika eneo lao. Lakini maandamano hayo yalisambaa kwa haraka hadi Amhara na eneo la kusini, huku madai zaidi yakitolewa kufanywa mageuzi ya kisiasa na kiuchumi na kumaliza ufisadi uongozini pamoja na ukiukaji wa haki za kibinadamu. Serikali imeahidi kuanza mchakato wa amani na majadiliano ya kuleta maridhiano hapa nchini Ethiopia, lakini hadi kufikia sasa haijatoa ratiba kamili ya lini mazungumzo haya yataanza au ni nani atakayehusika. Na umma imeghadhabishwa zaidi, huku taifa hili likabiliwa na wakati mgumu zaidi katika historia yake ya hivi punde. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma anayekabiliwa na tuhuma na kashfa ameelezea juhudi za chama chake kumlazimisha jiuzulu wadhifa wake kuwa si haki. Chama cha ANC kinasema ikiwa Rais Zuma hatajiuzulu kwa hiari yake, kura ya kutokuwa na imani naye itapigwa bungeni kesho Alhamis. Mamia ya wafungwa akiwemo mwandishi Eskinder Nega na wanasiasa wa upinzani leo wamewekwa huru nchini Ethiopia, huku serikali ikiendelea kushinikizwa kuwaachilia huru wafungwa zaidi. Mamilioni ya wakulima katika maeneo ya vijijini barani Afrika hawawezi kupata huduma za mtandao na hujiona wapweke. Lakini teknolojia ya WeFarm huwapa mfumo wa bure ili kubadilishana mawazo na kuomba taarifa kutoka kwa wenzao kote ulimwenguni bila gharama yoyote kwa kutumia ujumbe mfupi ili kuimarisha mavuno yao. Mwandishi wa BBC Judith Wambare alisafiri vijijini nchini Kenya kujionea mwenyewe.
Ni ukulima wa spinach ambao Patrick Kafuri kutoka Kenya ya Kati amejikimu kimaisha nayo. Mapato yake yameimarika na kumfanya awe mmoja wa wakulima wanaosafirisha mboga nyingi sokoni. Maarifa ya kuikuza, anatuambia, alipata kutoka kwa teknolojia iitwayo WeFarm.
Kabla nikuje kujuana na WeFarm, nilikuwa nalima spinach zangu za kukula, lakini wakati nilijua WeFarm, nilipenda sana kujua WeFarm ni nini na venye naweza saidika na WeFarm. Ndiyo nilielezwa mambo ya ukulima na nikaelimishwa mambo ya ukulima na nikaanza kulima ukulima ambao unaweza nisaidia baadaye.
Teknolojia hii inaunganisha wakulima kutoka nchi tofauti ikiwemo Kenya, Uganda na Peru, Marekani Kusini, wanaoweza kuwasiliana na kushauriana bila kutumia mtandao.
Huku takriban wakulima nusu milioni wakijisajili kutumia teknolojia ya WeFarm, kuna wale ambao huandaa mikutano kama hii iliyoandaliwa na Visions Farmers Group hapa Subukia nchini Kenya, inawapa fursa wakulima ambao hawajui kutumia teknolojia hii kujisajili ili kuelewa ni vipi inavyotumika.
Hatua ya kwanza wanafunzwa ni kujisajili bila malipo yoyote, na mara moja wanaweza kuwasiliana na wakulima wenzao.
Unaona bado tu namba ni ile ile.
Mama huyu amejisajili sasa hivi na amepata majibu.
Nimeuliza ng'ombe wangu amebakisha miezi 2 ndio azae, na sasa ninataka I improve yields, nitampatia feeds gani na minerals zipi ndio hata akizaa kuwe na yields za juu na asianguke baada ya kuzaa.
Nataka tujisajili na nataka tuanze kuuliza.
Na japokuwa Rose ameuliza kwa lugha ya Kiswahili, wakulima walio nje ya nchi wasioelewa lugha hii bado wanaweza kumpa ushauri.
Ataandika swali lake kwa kutumia Kiswahili. Hiyo swali itakuja katika mtandao. Tutachukua hiyo swali lake, tuigeuze, tuitengeneze iwe katika lugha ambayo mkulima ambaye ako Uganda anaweza pata kusoma na ajue ni nini ambayo inatatiza Victor. Mkulima wa Uganda akijibu hilo swali, nao inarudi kwa mtandao na tunairudisha kwa Victor ikiwa katika lugha ya Kiswahili.
Changamoto kuu kwa sasa ni kuwa wakulima wengi wana umri wa zaidi ya miaka 50 na teknolojia hii kidogo huwapiga chenga. Judith Wambare, BBC, Nakuru.
Tarehe 14 Februari, yani leo, ni siku ya wapendanao na watu huonyesha upendo kwa jamaa na marafiki kwa njia tofauti. Mjini Nairobi, mwanamke mmoja mmiliki wa saloon amejitolea kuwapamba wanawake wanaougua saratani na kuwapa nywele bandia bure. Mercy Juma na taarifa ya siku ya Valentine kutoka Nairobi.
Ni mama ambaye amepitia changamoto nyingi katika safari yake kama mgonjwa wa saratani. Uhaba wa pesa za matibabu, maumivu mwilini na kunyonyoka nywele ni baadhi tu ya matatizo yanayomkabili. Margaret Nafula ni mmoja kati ya wanawake ambao wanapambwa katika saloni moja jijini Nairobi. Anaugua saratani ya matiti na mwaka jana alikatwa titi moja. Hana nywele kutokana na makali ya matibabu anayopata, na leo anapata nywele za bandia maarufu wigi bila kulipa chochote.
Nina furaha kubwa zaidi kwa Mungu. Mimi nilitoka kwa nyumba nikijua naenda matibabu, sikujua nafika hapa. Nimefika hospitalini, nilikuwa nimekuja radiotherapy, nikasikia wanauliza wenye hawana nywele. Nimeletwa hapa, nimefurahia. Nimefurahia sana. Ninajihisi mtu.
Diana Akech ndiye mmiliki wa saloni ambayo inatoa huduma hii ya bure kwa kina mama hawa. Anasema furaha yake ni kuona tabasamu kwenye nyuso za mama hawa. Wanawake zaidi ya 600 wamefaidika na mradi huu kufikia sasa.
Nilimpoteza rafiki yangu very close, alipatikana ako na cancer na nikaona vile ilimpeleka na vile nywele yake ilipotea na vile ilimfanya. Sasa vile nilimtengezea wig yake ya kwanza na sikumlipisha kitu yoyote. Sasa alifurahi sana, akaniambia, "Diana, kama unaweza ukafanyia wanawake wengine kama mimi, nitashukuru." So hiyo kitu ikanipatia moyo sana. So kila wakati nikipatia mtu wig, naona tu ako mbinguni mahali anacheka tu, anasema, "Diana, endelea, endelea tu kufurahisha hawa wanadada."
Jambo moja muhimu ambalo wanawake hawa watazidi kukumbuka hata baada ya hafla hii ni kuwa wanapendwa na ni warembo licha ya kuugua saratani. Himizo kuu kwao ni kuendelea kutabasamu kila siku. Nywele kweli ndiyo ngao ya mwanamke. Kilele cha siku hii ilikuwa ni maonyesho ya urembo ya kina mama hawa. Tabasamu usoni mwao wanaposakata densi ni ishara tosha ya raha na upendo waliopata leo. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Naona na nguvu ya kukatika wameipata. Hayo basi ni ya Kenya. Lakini kesho basi usikose kuungana nasi kuhusu swala hili hili la wapendanao. Tutazungumza na wanandoa kutoka Tanzania ambao wameoana kwa kipindi cha zaidi ya nusu karne. Kwa hiyo usikose kuwa nasi hiyo kesho. Na leo basi katika michezo, Liverpool wakutana na FC Porto. Ni mara ya kwanza katika miaka 10 kwa Liverpool kucheza awamu ya mchujo ya klabu bingwa Ulaya, lakini Klopp anasema hatazamii kikubwa sana. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa moja kwa moja viwanjani na Dayo Yusuf. Karibu Da.
Asante Sana Zuhra. Na Tottenham kwa kujikomboa kutoka 2-0 hadi kusawazisha dhidi ya Juve, dalili tosha kwamba klabu bingwa Ulaya imeanza kwa kishindo. Ni timu chache ambayo imeweza kuondoka uwanja wa Allianz wa Juventus na bao hata moja, lakini Spurs wamejititimua na kukusanya 2. Gonzalo Higuain ndiye aliyebabaisha kwa mabao mawili chini ya dakika 20 za kwanza. Dakika ya mwisho tu ya kwenda mapumziko, Higuain akapoteza penalti. Spurs wakaja nao nusu ya pili na kukomboa kupitia Harry Kane na Christian Eriksen. Man City baada ya kuonesha watu kivumbi katika ligi kuu ya England wamepeleka bahati kama hiyo klabu bingwa Ulaya kwa kuicharaza Basel 4-0. Meneja Pep Guardiola amempongeza Ilkay Gundogan baada ya kuonekana wana nafasi kubwa kukaribia robo fainali. Katika chini ya dakika 9, Gundogan, Bernardo na Sergio Aguero walitikisa wavu nchini Uswizi. Mjerumani Gundogan ambaye amerejea baada ya jeraha la miezi 9 alifunga lake la pili katika nusu ya mwisho. Mechi ya marudio ni tarehe 7 mwezi Machi nyumbani ya Etihad na inatarajiwa kuwa mboga kabisa kwa City ambao tayari wao ndio wanaongoza ligi kuu ya England kwa pointi 16 na wanakutana na Arsenal katika fainali ya kombe la Carabao. Leo usiku ngoma inachezwa Hispania ambapo Real Madrid wanawakaribisha Paris Saint-Germain. Real wanajaribu kupuuza masaibu yanayomkumba Zidane juu ya hatima yake na waoneshe mechi kali. Kumbuka wao ndio mabingwa watetezi wa msimu uliopita na walibeba pia kombe la La Liga. Wako nje ya Copa del Rey na La Liga wanakokota nyuma ya Barcelona kwa pointi 17. Kikosi cha PSG kinatazamiwa kuwa ghali kabisa uwanjani ambapo wanamchezesha bingwa wao wa pauni milioni 200 Neymar. Anakutana uwanjani na mshindi wa Ballon d'Or Cristiano Ronaldo. Liverpool wanaingia maeneo geni kwao, maana tangu miaka 10 iliyopita hawajacheza awamu hii ya mchujo wa klabu bingwa Ulaya, na leo wanakutana na Porto. Walifuzu kwa kuongoza kundi lao kwa mabao 23, ikiwa ni rekodi mpya kwa klabu ya England, na wanakuwa wa pili Ulaya nyuma ya PSG ambao walifikisha 25. Tuelekee nchini Rwanda sasa katika mbio za baiskeli kuwania ubingwa wa Afrika. Waendesha baiskeli wa Eritrea wamenawiri mnamo siku ya kwanza wa mashindano hayo kwa kunyakua medali ya dhahabu wakishindana baina ya timu ya mataifa. Shindano la leo lilikuwa la mbio za kilomita 40 upande wa wanaume na wanawake na kilomita 18 kwa chipukizi, timu zikishindana kutumia muda bora zaidi. Eritrea ikiongozwa na waendesha baiskeli wake mahiri kabisa Debesay Mekseb, Ayub Metkel na bingwa wa Afrika Emmanuel Gibrey imetumia muda bora zaidi na kunyakua medali ya dhahabu ikitangulia timu ya Rwanda ambayo imechukua nafasi ya pili, huku Algeria wakiwa watatu. Upande wa wanawake, Ethiopia imenyakua dhahabu ikifuatiwa na Eritrea, Rwanda ikawa ya tatu. Upande wa chipukizi wanawake zilishiriki timu mbili tu, Rwanda na Burundi, ambapo Rwanda wao walishinda dhahabu. Kenya ndio nchi ya pekee Afrika Mashariki ambayo haikutuma wawakilishi katika mashindano hayo, lakini jirani zao Tanzania wanasema kwamba ushindani ni mkali miongoni mwa miamba wa baiskeli barani Afrika na wao wanatafuta japo 10 bora. Ni hayo katika michezo, turudi kwake Zuhra.
Shukran sana Dayo kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Leo tumekuuliza siku ya wapendanao, yani Valentine, wewe binafsi unaichukuliaje? Tunaanza naye Ana Gombanila. Ana Gombanila yeye anasema watu huchukulia kama ni siku ya kutenda maovu, kama wana upendo wa dhati, hakika Valentine ingekuwa mioyoni daima maishani mwao. Alafu Joseph Mbasi anasema kwa wengine, pamoja na kuiga tamaduni hizo za kigeni, siku hii inatumika kinyume na utamaduni wetu. Na Philbert Kienshambi anasema nalotambua upendo hauna msimu, ndio maana siku hii huichukulia kama siku nyingine na nilikuwa bize na shughuli zangu, yeye anasema. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa hebu tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na kuhusiana na taarifa ya Rais Zuma ndio utaiona hapo. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Zuhura Yunus na yule Dayo Yusuf. Mlale unono.